Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi nzuri iitwayo Angamizo. Mtunzi ni Xavery Emmanuel Luoga almaarufu kama Star Xavi. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epiphany Laurent almaarufu kama Phany. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Sehemu ya 6 tumeishia pale ambapo mwenyeji wa Abduli akiwa sehemu ambayo ameelekezwa kwenda kukutana na Rosie. Na tayari amekwisha muona mwanamke ambaye kutokana na mambo ya hapa na pale fikra zake zinamtuma kwamba huyu alikuwa ni Rosie. Je, alikuwa ni Rosie kweli ama alikuwa anawaza tu? Karibu jiunge nami katika sehemu hii ya 7. Okay. Mimi ni Xavery. Kama unamtafuta Abduli, basi hapa ndipo sehemu sahihi na mwafaka kabisa. Nipo naye kwangu. Nikajaribu kumwaminisha Rosie. Kaka, samahani. Nilikuwa nahitaji huduma ya simu tu basi. Kama patikani, naomba mimi niende. Akainua kichwa chake chenye aibu na kuongea. Hakuchukua sekunde, akaanza kugeuka tayari kuondoka. Rosie alianza tayari kuondoka. Rosie, ni mimi bwana. Nimeagizwa na Abduli. Nimepatwa tu na mshangao baada ya kuona namba uliyoitaja ni ya kwangu. Mwishoni 87, si ndio? Abduli yupo salama na anakuhitaji sana. Na mguu huu ulikuwa kwako Rosie. Sikufahamu na nisingeweza kukufahamu kwa mapema namna hii. Utambulisho pekee ambao nilikuwa nao mkononi mwangu ni namba yako ya simu tu. Namba yako ya simu pekee. Nimepiga sana. Nimekupigia sana lakini hupatikani. Nilijitahidi kutokwa na maneno ya ukweli kwa mfululizo kwa kumwaminisha binti yule. Akageuka tu na kutoa chozi jembamba lililotiririka hadi mashavuni mwake. Lakini hakuharibu kitu katika kung'aza uzuri wa uso wake. Alipendeza hadi akiwa analia. Alinisogelea na kunitaka radhi. Kakaangu, ni vigumu kumwamini kila mtu kwa sasa. Tunafuatwa sana. Sio mimi wanaonihitaji, ni Abduli. Ni Abduli wanamuhitaji sana. Kwa maana hata tukiwa wawili mimi na yeye, basi wataanza na yeye. Nampenda sana mume wangu jamani. Naomba nikamwone, naomba. Alitoa ombi la mwisho kwa kilio. Nilimwonea huruma sana. Nilimwonea huruma kwa kweli. Nikawaza shida anazozipata kwa kuishi na kipofu angali yeye ni malaika. Alikuwa ni malaika sana. Vipi kero za wanaume wanaomsumbua kumtaka kimapenzi? Basi nilichukua nafasi kumbembeleza hadi kutulia. Alitulia Rosie. Tukachukua usafiri wa pikipiki mbili, maana niliwaza sana tunawezaje tukapanda pikipiki moja na hali ya nyuma ilivyokuwa nzuri ya binti yule Rosie. Rosie alibeba kila kitu sehemu zake za nyuma. Alikuwa mwembamba wa kukonda kwa maisha tu, ila mwili ulimkaa vizuri sana. Mbinuko wake wa nyuma na shepi yake ya uchanga ilionekana vizuri sana. Ilionekana vizuri sana. Sasa nawezaje kupanda naye pikipiki moja? Nani atakaa mbele? Nani atakaa nyuma? Mwanaume nikae mbele? Hapana. Nikae nyuma? Bado majibu yaliendelea kuwa ni hapana katika kichwa changu. Niliwaza hilo sebene la matuta humo njiani, kuru yangu je, Inaweza kuvumilia kweli ule mlima aliokuwa nao Rosie? Na akiniona mke wangu, huo ni ugomvi mwingine mkubwa sana. Nikatabasamu na kuchukua pikipiki mbili, kila mmoja alipanda ya kwake, na mimi kuanza kuiongoza njia kuelekea nyumbani. Hatukuchukua muda mrefu, tayari tulikuwa tumeshafika mlangoni. Sikuwa na mlinzi wala house girl nyumbani kwangu. Nikafungua mlango mwenyewe na kuingia ndani na Rosie. Tuliingia ndani na Rosie ambaye roho yake tayari ilianza kueuka mara baada ya kuona amekaribia sehemu ambayo roho yake imefia mazima. Ile kuingia tu tukakaribisha vilio vya furaha. Vilikuwa ni vilio vya furaha vilivyosindikizwa na machozi. Si kwa furaha ya Rosie, vipi upande wa Abduli? Kwa mara ya kwanza nikaiona nyuso za tabasamu kwa Abduli pamoja na Rosie. Wapenzi hao walipendezana sana. Huyu jamaa ukimwangalia kwa makini unaweza sema sio kipofu. Sio kipofu kabisa. Maana hakuna chochote ambacho anakosea. Kila kitu anafanya sahihi, utadhani ana macho yote mawili. Hakuchukua muda, Abduli akaanza kutupa siri ile, siri ambayo inajulikana na wachache tu, si yeye Abduli pekee bali na wale ambao wanamtafuta kwa muda mrefu sana. Hakika lilikuwa ni chozi la damu. Ndugu mwandishi, labda nianze kwa kujitambulisha vyema kabisa, ambapo kila mtu sasa anijue kwa mapana. Halikuwa kusudi langu kusema ukweli huu uliojificha kwangu kwa miaka zaidi ya 32 sasa. Hakuna yeyote yule mwenye dhamana ya kujua wapi natoka na wapi naelekea. Akasita kidogo kuongea na kisha kuangalia upande ambao kipenzi chake Rosie alikuwepo. Utadhani walionana vile. Macho yao yakagongana, angali mmoja alikuwa haoni na mwingine alikuwa anaona vyema kabisa. Macho yao yalifumuka kama tai. Yalifumuka kama tai aliponyang'anywa kitinda mimba chake. Kisha Bwana Abduli akaendelea.
Samahani sana kipenzi changu Rosie. Samahani sana dunia. Hamkupaswa kujua ukweli. Hamkupaswa kujua ukweli huu. Nimefumbuliwa lindo la matatizo ambayo yamenifanya kufungua kinywa changu kwa kuelezea kila kitu. Ndugu mwandishi, mimi kwa majina halisi kabisa ambayo nilibatizwa na baba yangu mzazi Mzee Yohana ni Denis Ephraim, jina ambalo lilipewa halali kabisa na padri wa kizungu aliyekuja kutubatiza kipindi chake cha likizo fupi aliyokuwa akimalizia huko wilayani Ludewa, mkoa wa Njombe. Familia yetu ilikuwa karibu sana na kanisa Katoliki la Roma. Hakuna siku ambayo iliisha hatujataja jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Familia yetu ya Mzee Yohana na Bi Naomi Alfred, ambaye ndio mama yangu, ilikuwa ya amani sana, ilikuwa ina amani sana. Tulikuwa watoto wawili tu, mimi Denis na dada yangu kipenzi Maria.
Hapo Abduli ambaye kwa muda huo alijitambulisha kwa jina la Denis alianza kutiririsha chozi lake taratibu kwa kukumbuka kitu. Rosie alionekana kukosa amani baada ya kujua kwa mara ya kwanza kuwa mpenzi wake jina lake halisi ni Denis na sio Abduli. Na sio Abduli kama anavyojua. Aliongopewa.
Mwandishi, dada yangu kipenzi anaitwa Maria. Mimi na Maria tulipishana miaka 4 tu toka kuzaliwa kwangu.
Nakumbuka alizaliwa miaka 4 mbele yangu baada ya kuzaliwa mimi mwaka 1986. Ukiniangalia kwa sasa utadhani mimi ni kikongwe ambaye nina miaka zaidi ya 62 hadi 75. Umri ambao unatosha kabisa kustaafu kero na shida za dunia. Bado kijana mimi mwandishi. Ni maisha tu. Ni maisha niliyopitia hadi kufanya mwili wangu kuzeeka, angali umri bado upo kijana kabisa. Mwandishi, baba yangu alibahatika kuwa na baadhi ya fedha za kujikimu katika maisha. Wachache wenye upungufu kichwani wanasema mali. Alikuwa na makampuni kadhaa karibia kila mji, mengine ya kuchakata tumbaku, mengine ya alizeti, mengine kuchakata mkonge, mengine sijui ni nini. Kwa takwimu chache ambazo familia nzima tulikuwa tunajua ni jumla ya makampuni si chini ya 10. Achana na zile ambazo baba alituficha. Si mimi wala mdogo wangu Maria aliyekuwa anazijua. Alikuwa na makampuni kedekede babangu. Siku zilienda na maisha yakazidi kuwa mazuri. Sikupata bahati ya kuwajua ndugu wote wa upande wa baba na wale wa upande wa mama. Maisha yetu yalikuwa sisi ni ndani tu. Hakuna misiba wala sherehe ambazo zilikuwa zikitokea kwa jirani tulizohudhuria. Hatukuhusika nazo kabisa. Tukitoka nje basi kwenda shule na kurudishwa na gari. Shule zenyewe ndo hizi za yes no of course. Kila hatua kwetu ilikuwa ni pesa tu. Ilikuwa ni pesa tu. Baba yetu alikuwa ni mtu mkubwa ambaye hata akiomba sehemu awe kiongozi, basi wapinzani wote watarudi nyuma kwa kuogopa ushindani. Pesa zilitupa kiburi mno. Nadhani huo ndio mshahara wa dhambi zetu. Umenitesa sana baba. Umemtesa mama, umemtesa Maria. Umenitesa mimi na kizazi chako kijacho baba. Ziko wapi pesa zako? Ziko wapi pesa zako baba?
Abduli aliishia hapo na kuanza tena kulia. Kilio chake hakikuwa cha sauti. Nyumba yote ilikuwa kimya. Ilikuwa kimya sana. Mke wangu alikuwa ameduaa kwa utamu na uchachu wa machungu ya machozi alikuwa akitoa Abduli. Abduli alikuwa ni fundi wa lugha kweli kweli. Alikuwa ni fundi wa lugha Abduli. Kwa hatua hii hakuna asiyeamini kuwa mtaa ulimfunza Abduli. Baada ya kufuta chozi mwanaume akaendelea. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi nzuri iitwayo Angamizo. Kwa kujua mengi zaidi kuhusiana na simulizi hii, usisahau kujiunga nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 8.